Karibu kwenye Ayo TV Entertainment. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, Instagram Pasco Mzee wa Chimbo. Ni headline za msanii wa filamu nchini Hamisa Mobetto pamoja na star wa muziki wa hip hop duniani Rick Ross, ambapo wamekuwa wametrendi sana Instagram pamoja na Twitter na kwenye vyombo mbalimbali vya habari watu wamekuwa wakidiscuss kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale ambapo star Hamisa anakuwa akiposti kitu, Rick Ross anakuwa anajibu. Na Ayo TV ilishawahi kumuuliza Hamisa kutaka kufahamu nini kinaendelea kati yayo, na haya ndiyo ambayo yalikuwa ni majibu ya Hamisa kwa wakati huo.
Rick Ross amekufollow, je, kuna umesha chati chochote?
Nimeshakwambia usiongee na mimi. Yeah, tumechat, tumeongea sana sana sana. Vitu vingi kuhusu mziki, kuhusu ubalozi wa baadhi ya bidhaa, kwa hiyo yeah.
Sasa headline nyingine zimeibuka za msanii huyo wa filamu nchini Hamisa Mobetto ambaye amemjibu star wa muziki wa hip hop duniani Rick Ross kwamba yupo tayari kuhamia nchini Marekani. Rick Ross amepita kwenye ukurasa wa Instagram anaotumia Hamisa Mobetto kisha akalike na kucomment kwa kumuuliza kwamba unahamia Marekani? Hiyo nimeitafsiri. Hamisa akamjibu kwa kuandika, nimeshapaki mabegi yangu yote, nipo tayari. Hii sio mara ya kwanza kwa Rick Ross kutembelea ukurasa wa Hamisa Mobetto, kwani April 29 msanii huyo pia alipita kwenye peji ya Hamisa kwa kulike na kucomment image ya nyota kwenye picha ya Hamisa, kisha Hamisa akamjibu kwa image ya moto. Pia Mei 19 Rick Ross alipita tena kwenye peji kwenye ukurasa wa Hamisa Mobetto kwa kulike na kucomment kwa mara nyingine tena. Kwa ilivyo kwa sasa, Rick Ross anaonekana kuvutiwa na posti za star wa filamu Hamisa Mobetto baada ya kutembelea peji yake mara kwa mara. Mimi pamoja na producer wangu Edwin TZA hatujui nini kitaendelea huko mbeleni kati ya Hamisa pamoja na Rick Ross. Je, kweli Hamisa ataenda Marekani au still ataendelea kusalia katika taifa la Mama Samia Suluhu au ataenda kwa Biden? Nani anajua? Tusubirie kesho na kesho kutwa ya Hamisa itakuwaje. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, producer wangu ni Edwin TZA.